Viongozi kutoka mkoa wa Pwani na ambao ni wanachama wa PAA wamezungumza kwa kauli moja na kusema kuwa watamuunga kiongozi ambaye yupo tayari kuangalia masilahi ya wapwani. Wakizungumza na wanahabari, wameonyesha kugadhabishwa na swala la kuhamishwa kwa shughuli za bandari mpaka Naivasha, jambo ambalo wanasema limepelekea vijana wengi kukosa ajira.
Wakizungumza na wanahabari, viongozi wa chama cha Pwani African Alliance almaarufu PAA, kinachojumuisha viongozi wote sita kutoka mkoa wa Pwani, wameeleza kughadhabishwa na wanachokitaja kama kutumiwa na wanasiasa wakati wa kampeni, ila wakati wa miradi hawashughulikiwi.
We are gathered here as leaders of Coast Region, formerly known as Coast Province. We have common interests.
Wakizungumza wameeleza kuwa ni wakati wa Pwani kusimama kidete ili kupigania maendeleo ya Pwani na kuinua uchumi eneo hili.
Sasa leo kwa niaba ya hawa viongozi wote wametoka kaunti zote sita, wakiwa hapa wanajiwakilisha, ni dini tofauti, ni kabila tofauti, lakini common denominator hapa ni upwani. Wote wanaishi within the borders of the former Coast Province. Kusema kwamba tumechoka na ahadi, kama Mheshimiwa Mwatela alivyosema, uchumi wetu umesambaratishwa. Uchumi
Vilevile wameonyesha kukerwa na kile wanasema ni serikali kuhamisha shughuli za bandari kutoka Mombasa mpaka eneo la Naivasha, jambo lililopelekea vijana wengi kutoka pwani kukosa ajira. Huku wakizungumza kwa kauli moja, wamesema kuwa watamuunga mkono kiongozi atakayekubali kushughulikia masuala yao kikamilifu.
Rising from a deliberate decision to shift the activities of the port to Naivasha and to Nairobi. For those who knew Mombasa very well, you know where Cannon Towers is. Siku hizi ni gofu tu. The offices are closed. And of course, within those offices, our sons and daughters were working there. They have no jobs.
Tumewekewa mtego wa hii new political parties bill ambayo iko bunge. For the first time political coalition of political parties inakuwa defined as a party. Kwa hivyo wameona kuna vyama vime sprout hapa na pale Kenya nzima, wameweka huo mswada ili tukisign kwamba tuko Azimio, automatically we dissolve our party, tikiti iwe ya Azimio. Hatutakubali, sisi tunaenda kama Pamoja African Alliance.
Njeri Masi, Runinga ya Boss, Mombasa.
Unajua hii sasa inaongea, si ndio? Inaongea Lamu, Mombasa, Tana River, Kwale na Lindi. Eh? Sasa.